Anzeni kurudishia mawe, anzeni kuweka hiki, wekeni simenti, pigeni plasta, pigeni plasta kali isije kaonekana. Haya, pigeni rangi, sijui nini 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 nini. Wanaenda wanakuja, ukungu umetokea tena. Ukungu umetokea, si haya. Anamaliza ile, wanasema sasa, halo, tokeni hapa. Nyumba inabomolewa, tena inabomolewa kabisa. Hakuna jiwe linaonekana. Yanabakia mchanga tu, unabebwa unaenda kutupwa nje. Sasa hiyo ni gharama ya kawaida tu. Alafu sasa ya wale, sasa angalia gharama ya Yesu aliyolipa, ndio tutaelewa kwamba gharama ya toba ni ipi. Gharama ya toba ni ipi inayoambatana na nini na nini na nini na nini. Siku zote wanasema watu wamefundishwa toba, hawafundishwi maungamo. Na hakuna dhambi inatoka pasipo maungamo. Biblia imesema nini? Ungamanieni nyinyi kwa nyinyi. Eleza. Biblia ikasema nini? Afichaye dhambi zake hatafanya nini? Haya. Kwa hiyo kuacha, kujitenga na uovu ndio usalama wa mtu. Maisha yale ya hofu, mara leo uko hivi. Mimi jamani, mimi dhambi sitaki. Na ndio maana huwa sitaki. Mimi nakuwa mkali sana, sitaki. Hata nyinyi jamani nawaombeni. Simunifanye nikae na raha basi. Yani kila mtu aliyepewa kazi yake hebu afanye. Na mimi angalau nisikie moyo wangu unakaa. Na yani unakuta unafika mahali mwisho unasema kwa mbingu naitaka. Hebu ngoja niache hii na ile nafuta. Sasa hayo sio maisha. Mwisho kuna siku nitajikuta nimekuwa kama Musa. Nitaropoka. Kitu ni nini kinatakiwa? Kuacha na kujitenga. Na hayo yote ambayo tunaosumbuana ni madhaifu yanayokaa ndani ya watu. Hakuna kitu chengine. Ni madhaifu yanayokaa ndani ya watu ndio yanayosababisha hayo. Sasa yale madhaifu ni mlango wa shetani. Hamna kitu chengine hapo. Madhaifu ni mlango wa shetani. Na kama madhaifu ni mlango wa shetani, utakuwa ni mlango wa shetani kwake yeye mwenyewe mtu ama kwa huyo ambaye anayeumizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kwa kazi inayotakiwa kufanyika. Sababu kuna target tatu. Kuna target ya mtu mwenyewe anafuatwa na shetani. Kwa hiyo amewekewa udhaifu huo ili agandamizwe yeye. Kwa hiyo hiyo sasa ina affect mtu mwingine wa pili anapokujiungamanisha na huyo mtu kwa kitu chochote, ni kibiashara, ni kiutumishi, ni kwenye ndoa, ni sijui urafiki, sijui makorokoro gani, chochote. Utashangaa umekuwa umeungana na huyu mtu kwa kitu kidogo, unasema jamani, mbona hata hatujaenda sana, mbona balaa limetokea? Kumbe yeye alikuwa na shetani, alikuwa na target zake na yeye. Haya, wewe umeshajiingiza huko, unajikuta yule anaanza kukuumiza wewe. Wewe ndio unakosa raha sana. Yeye anatafutwa, wewe unakosa raha. Ama yeye shetani anatafuta ile kazi ndio anaitaka. Anataka kuiharibu. Kwa hiyo anajua huyu si ni mdhaifu, nitamtumia yeye. Nikimtumia yeye ataharibu. Akiharibu, si nimepata sasa, nimefanikiwa kile ambacho kwa nataka. Kwa hiyo cha msingi ni kuacha, kuhakikisha kabisa kwamba tukisema habari ya macho, tukisema habari ya masikio, sema habari ya mdomo, sema habari ya mkono, sema habari ya miguu, hakikisha vitu hivi vinakaa sawa sawa kwenye maisha yangu mimi, yanayonihusu mimi kuishi, yanayohusu kazi ya Mungu, yanayohusu hata kazini kama nimeajiriwa, kama ni kitu gani. Hivi mimi niulize, mbona watu wanapopewa kazi, si ni huko kwenye biashara, niseme kibarua ama kuajiriwa, nafanya vizuri. Kwa nini kwenye kazi ya Mungu ndio kunakuwa na shida? Huoni hapo kuna shida? Ni udhaifu. Nina udhaifu kwenye eneo hilo. Kule kwenye kazi yangu hakuna udhaifu, maana bidii yangu ndio inanipa mimi kusimama na kuishi. Huku mimi ni mdhaifu kwenye roho, na nikikamatwa tu kwenye nafsi, roho inagandamizwa, inarudi kule chini. Naposhindwa kuwa active kwenye roho, siwezi kufanya chochote cha Mungu kikakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila huku mimi niko active kwenye, sinakula ugali jamani. Nafanya, napata pesa, naenda kununua unga, napika ugali, nakula, nashiba, kesho asubuhi nina nguvu, naenda nalima. Sasa huku mahali kuliko na udhaifu huku, ndio chochote ambacho kinahitaji nguvu ya aina hiyo kinagoma, kwa sababu ni mdhaifu na siwezi kufanya. Sasa Hapa panahitaji yale maamuzi ambayo nayosema ya kufahamu, kutambua, kuelewa na kuacha. Kama siwezi kufanya maamuzi ya namna hiyo, kuna wakati nitakuwa kwenye aina fulani ya maisha na nikaondoka dunia na nikajikuta kuzimu bila kujua. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anatakiwa awe serious katika hicho. Nimesema kwamba tunashindwa kufikia toba ya kweli ya kuacha na yani ya maungamo na kuacha. Maana maungamo ni unasema alafu unaongozwa kuyakataa na kuyaacha hayo. Alafu unaingia kwenye toba. Toba ni we mwenyewe unasema, lakini maungamo unaongozwa namna gani ya kutoka katika hicho kifungo ambacho kimenishikilia, kwamba nasema mimi hiki ndio kinanitesa. Kwa hiyo sasa yule aliyesimama mwenye haki, ndio maana walikuwa wanafanya hivyo, kuhani alikuwa anasimama kwa ajili yao. So wale walikuwa wanatembea katika mwili na walikuwa hawawezi kuushinda mwili kwa namna yoyote. Kwa hiyo ilikuwa lazima kuhani awepo, aweze kusimama kuwapatanisha. Na ndio maana sisi sasa kuhani Yesu Kristo yeye amesimama na kutupatanisha once and for all, kwamba sio kwamba kila siku tutakuwa tunaenda kuingia pale, kila siku tunaenda pale, kila siku pazia la hekalu lipasuke. Pazia la hekalu lipasuka mara moja, maana yake Yesu hatarudi tena msalabani. Yeye hatafanya upatanishi mara mbili. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba baada ya kufanya yale ndio alituvusha ili tuanze kuyaishi maisha ya ushindi. Na yale maisha ya ushindi hayatakuwepo isipokuwa yametokana na mimi kuacha, kujitenga. Kwa hiyo hiyo ni muhimu na ni lazima. Hiyo ni very serious na natakiwa nielewe. Nikiwa ninazungumzia maisha yangu mimi mtu naweza nikajikuta mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naacha, nimejitenga, naacha. Alafu mwenyewe natengeneza naingia kwenye toba kumwambia Bwana nisamehe. Nisamehe, na inaishia hapo. Unatakiwa kuacha uovu wowote hata kama unaonekana ni mdogo kiasi ambacho doa hilo hauwezi kuliona we kwa macho ya damu na nyama. Kwa maana ni kwamba dhambi yoyote inayoonekana ni ndogo ya kawaida kwa kiwango gani, tunatakiwa kuacha. Kwa kweli kudhibiti nafsi sio kuizuia nafsi, kuidhibiti, kwamba unawekea kidhibiti kuizuilia, sio wewe unaizuilia, kwamba yule atakayeizuilia sio mimi. Mimi nimejikabidhi kwake, yeye ndio atakayesimama katika hilo. Kwa hiyo kila kitakachokuwa kinatokea mimi, yani kinatokea kwangu, yeye anaingilia kati na sio mimi. Lakini ili iwe hivyo lazima mimi nihusike. Yani haya maeneo ninayozungumza yananihusu mimi na lazima nisimame katika hayo. Dhambi ama uovu wowote unaoonekana ni mdogo kwa kiwango chochote kile, lazima nifanye maamuzi ya kuachana nayo. La sivyo, naweza mimi kwa macho yangu, kwa ufahamu wangu na akili zangu, kwamba mimi ndio nimeelewa kwamba haina shida, lakini je, kwa Mungu anaelewa nini? Yeye anaelewa nini? Ndio kile ambacho nilisema. Mtu mmoja akasema, mimi bwana nabaki na Mungu, nabaki na sheria zake. Wanaosema waseme, lakini hata wakisema hakuna Mungu sawa, wakisema hiyo sijui nini sawa, ili mradi tu mimi nikisimama kwenye sheria zake, nikakaa nikafanya yale anayonitaka, yani anayonipasa, nikafika nikamkosa, bado sijapoteza. Kama huyo Mungu hayuko, sijapoteza, bado nitakuwa salama. Lakini nikifanya pia nikaenda nikamkuta, ndio nimefaidi vizuri. Unaona? Kwa hiyo sasa tusiishi maisha yaliyobeba bahati nasibu. Tusicheze kamari kwenye nini patapotea kwenye wokovu. Tutajikuta tumepoteza moja kwa moja siku moja bila kujua, kwa sababu hata hao walioko huko ambao walikuwa wameokoka, laiti wangekuwa wamejua hilo wasingefanya hivyo. Kwani si Kumbukumbu anasema 32, anasema ya kwamba 32 ya 32 anasema mstari wa 28 29 anasema, maana hawa Ni taifa wasioshauri, ni taifa wasioshauri, wala fahamu hamna ndani yao. Yaani hapa wanaambiwa kwamba hao watu, lugha ambayo inaweza kuitafsiri nao hivi, hawa watu walikuwa ni wajinga kwa kiasi gani? Hawa watu ni wajinga kwa kiasi gani? Kwa nini wanaambiwa hivyo sasa? Maanake wanasema fahamu walikuwa hawana. Kwani Biblia inasema ni si enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, ili ndio muendee njia ya ufahamu. Hawa walishindwa kuendea njia ya ufahamu kwa sababu kulikuwa na ujinga ndani yao. Na huo ujinga sasa ndio ambao uliwafanya hawa wakafikiri watafika, wakafikiri wataenda na Mungu kwa namna hiyo, lakini kwa kushindwa kwao, yani kwa ujinga wao, wakashindwa kuwa kutafakari, hata wakakosa ule ufahamu. Basi walishindwa kutafakari mwisho wao wakiwa kwenye safari, hata ndipo waweze kuelewa safari yao inaishia wapi. Kule katikati walipoanza kudai vitu hiki na kile, kile na kile, ni dalili ya kuonyesha kwamba walipoteza focus. Na walipopoteza focus, ikawa sasa mwelekeo wao wa mwendo wao ulianza kubadilika. Hiyo ndio dalili inayoonyesha ndani ya kanisa leo. Dalili ya kanisa tunavyoenda varuvaru, hiki kimeenda hivi, hiki kimeenda hivi, huyu ameenda hivi, huyu amefanya hivi, hizo ni dalili ya kwamba focusing haipo. Kuna mahali watu wamepoteza dira. Aidha hatujui tunafanya hiki kwa namna gani, hatujui tuko hapa kwenye ibada, yani tunapokuja ni tuko kwa sababu gani, hatujui tunapotoka nyumbani tunapokuja kwenye ibada tunakuja kwa ajili ya nani, hatuelewi, ama mimi sielewi, mimi niko hapa kanisani natumika kwa sababu gani. Kwa hiyo unakuta vitu kunakuwa na migongano na hali fulani ambayo kama vile vitu haviendi, kama vile sini eti vitu haviendi lakini watu wapo. Uliona wapi hiyo sasa? Ujinga gani huo? Kazi haziendi lakini watendakazi wapo. Wewe uliona ujinga wapi huo? Ni focusing imepotea. Kwa nini kama watu wapo, yale wanaotakiwa kufanya hayafanyiki? Kuna mahali ambapo watu hawa hawapo. Ndio hao wanaambiwa walikuwa ni wajinga, walipoteza fahamu, walikosa ufahamu, wakashindwa kutafakari mwisho wao. Hatuwezi kufika mwisho kama hatuwezi kutafakari. Na nikitafakari mwisho, nitaachana na haya ambayo yanayonishikilia sasa. Hapo ndio mahali mtu anaweza kufanya maamuzi. Nimesema ni mtu kufanya maamuzi, lakini hii nafanyaje hayo maamuzi? Nitafakari mwisho wangu. Kisha tafakari mwisho wangu itanipa mimi kuweza kufanya maamuzi. Ndipo nitaanza kujikokota na yale ambayo ya kuchuchumilia mwisho. Na Bwana ama Roho wa Mungu atakapoona hiyo, ndipo atakapoweza kuyatengeneza mazingira vizuri, yaani mazingira yangu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi yoyote hata kama imekaa kama doa, ni dhambi ambayo inaweza ikanigharimu sana, na natakiwa nikae mbali na uovu huo, sababu Bwana huzunguka matuoni hapo. Biblia inasema kwenye Nyakati wa Pili, aidha ni sura ya 17 mstari wa 9 ama sura ya 9 mstari wa 17. Anasema yeye macho yake ama jicho lake linazunguka zunguka, likitafuta, likiangalia, likitafuta nani ambaye ni mwelekevu wa moyo. Huyo mwelekevu anayetafutwa wa moyo ni ili Mungu aweze kujionyesha kwake kwamba ni mwenye nguvu. Wewe angalie, anazunguka kila mahali akiangalia ni nani ambaye hana dhambi, nani ambaye amekaa vizuri, nani ambaye amekaa hivi. Shida yake ni moja tu, ajionyeshe kwa yule mtu kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Akijionyesha kwa mtu huyo kwamba ni Mungu mwenye nguvu, ina maana shetani ndio anashindwa kwenye maisha yangu. Yeye asipojionyesha kwamba ni Mungu mwenye nguvu, ina maana shetani ndio Mungu mwenye nguvu kwangu sasa kwa wakati huu. Kwa hiyo ni either one of the two, kwamba yeye shetani ajionyeshe mwenye nguvu kwangu akajivune kwa Mungu, ama Mungu ajionyeshe mwenye nguvu. Ndio maana macho yake anakimbia kimbia. Sio kwamba anakimbia kimbia kwa sababu hana kazi. Ana kazi, ila kazi yake ni moja tu, kujionyesha kwamba yeye ni mwenye nguvu kwa kanisa lake. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Moyo unakamilika kuelekea kwake baada ya kuachana na haya ambayo tunaosema. Moyo unakamilika kuelekea kwake kwa baada ya kuachana na hayo.
Lakini uchafu huu ninavyoachana nao, natakiwa niachane nao kwa sababu hata kama nilivyosema, hata kama ni mdogo kwa kiasi gani, yanamfukuza Mungu kwenye kituo hicho. Mimi nimeokoka, alafu najua kabisa nimemshikilia mtu kwa namna yoyote ile, Mungu hawezi kukaa na mimi jamani, tusidanganyane, hawezi. Nimeokoka alafu nina chuki na mtu, hawezi, hawezi. Ukisoma Kumbukumbu 23 Kumbukumbu 23 mstari wa 11 anasema hivi: lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji. Ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji, na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo. Kwa yani huyu ni mtu najisi, jioni akishaoga, sikutaka kusoma ya huko juu, akishaoga ndo ameondolewa unajisi, anaingia ndani sasa. Akishaingia ndani anasema lakini okay. Anasema tena uwe na mahali, mstari wa 12, uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho. Maanake unajisaidia, kilichotoka ndani yako kiliingia kama chakula, kinatoka sasa kama choo. Anasema ukifunike. Kule nyuma walikuwa wanafunika dhambi, zilikuwa inafunikwa, ilikuwa iondolewe. Ufunike. Anasema kwa nini ufunike? Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu chako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Sasa we unaona nini hapa? Hapa anasema habari ya choo kitokanacho na chakula sio dhambi. Anasema mimi nazunguka kwenye matuo, natembea kukulinda wewe. Nikifika hapo nikakuta umekunyakunya ovyo ovyo huko, nikaacha, nitaondoka. Ni nini hiyo? Ni uchafu. Sasa hicho ni kitu cha mwilini. Wewe unaelewa nini kuhusu kitu cha rohoni? Unaona, tunapozungumzia habari ya dhambi sasa, anasema mimi ndio matuo yake, mimi ndio kituo chake. Alafu mimi nadiriki kuchukua hasira kuiweka ndani ya moyo wangu, kuchukua chuki kuiweka ndani ya moyo wangu, sijui kuchukua tamaa kuweka ndani ya moyo wangu, sijui na hiki na kile na kile na kile na kile, ambacho sio vyote, kimoja tu ukakiweka kinamfukuza, kinamfukuza, anaondoka. Si amesema yeye? Sasa hii hawa walikuwa wanaendeshwa kwa namna ya mwilini. Kwa hiyo ndo kila kitu cha mwilini kilikuwa kinatakiwa kikae kwenye oda. Na sisi pia ndio maana mpaka mambo ya choo nini yalikuwa yanazingatiwa. Na sio wao tu, hata sisi. Ndio maana usafi unaotakiwa wala sio wa moyo tu, hata wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wa mwilini, kwa sababu yeye anasema mimi nitaondoka, nitakuacha. Sasa kama maisha yangu yanabeba uchafu, hata kama ni mdogo namna gani, kituo changu ni sharti kiwe kisafi. Mwili wangu lazima uwe msafi. Mwili wangu nina unajisi. Hiyo ninaosema, kuna nasema mwili hauokoki. Mwili nina unajisi. Kwa mfano nikifanya zinaa, mwili na unajisi. Shahawa za mwanamume tu zikiingia kwangu ambaye sio mume wangu ni uchafu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ni uchafu. Chochote kile ambacho kinagusa mwili wangu ambacho ni chukizo mbele zake Mungu ni unajisi kwangu. Yaani kinafanyika najisi ndani yangu ambapo kinakuwa chukizo kwa Mungu. Alafu mimi najikuta yeye ameondoka, hawezi kukaa na mimi. Sasa tumekuwa na maisha ya kujiliwaza na kujitengenezea mazingira ya kwamba Mungu ni mtu fulani wa aina fulani anayeshughulika na vitu fulani. Mungu anashughulika na kila kitu katika maisha yetu kila siku. Everything kinachonihusu mimi anahusika nacho. Kaa yangu tu Anahusika naye. Chochote chochote anahusika nacho. Sasa mimi kuacha kutatokana na mimi kuyatambua hayo, ili sasa mimi niwe najua nakaa vipi na adabu mbele za Mungu, namna gani nakaa mbele za Mungu, namna gani natembea mbele za Mungu, namna gani hivi na vile. Kwa hiyo tuache tuweke matuo yetu ama vituo vyetu viwe visafi, ili Bwana asione chochote kisichomfaa yeye, akageuka akaondoka. Hivyo ndivyo tunavyoachana na Mungu. Alafu mtu anashindwa kuelewa. Unakaa ndani ya ibada, mtumishi anahubiri hapo, ni mwanamume wewe ni mwanamke, ama wewe ni mwanamume wewe ni mwanamke. Alafu kisha wewe siku hizi hata wanawake kwa wanawake wanatamaniana. Unaanza kumtamani, haupo tena hapo, wewe umeenda. Ibada yako imeishia hapo. Kuna mtu anaona mimi nasema nini? Sasa hivi ni vitu ambavyo viko na watu wanatenda navyo kazi. Vinakaa ndani ya watu. Na mtu anakaa kwenye ibada, anamaliza ibada, anaondoka anaenda. Kikanisa anahesabika yuko ndani ya ibada, lakini mbele za Mungu ni mchafu, tena hafai kabisa. Kiyahudi kwa hawa, ukisoma kule mbele ndio utaelewa. Amesema nini? Chimba, fukia huko ndani. Kwa manake huyu mtu hatakiwi kuwepo ndani ya ibada akiwa na nafsi ya namna hiyo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa manake ni kwamba kama hawezi kutengeneza, atafute msaada wa kufanyiwa ili aweze kutengeneza. Kinyume na hapo, hizo ni spirits, ni roho ambazo zinatembea na zinasambaa kupitia hewa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kupitia hewa, kupitia maneno. Wewe utakaa na mtu mnaongea naye unasema ni mwenzako. Ukiondoka hapo umebeba, unaenda naye. Sasa neema ya Mungu itupe kuelewa. Sijasema kwamba tutenge watu. Mimi nafundisha. Kwa sababu kitakachofikisha hatua hiyo ni yale maamuzi ya mtu. Kwa sababu Mungu anatendea yale maamuzi. Kwamba mtu huyu ameelewa nini? Maana tumesema kufahamu. Nafahamu nini? Hata ndo nijue natubu nini? Natubu vipi? Kwamba natengenezaje? Moyoni mwangu nimeona hilo ni la kawaida. Kuna watu wamekaa na hali za namna hiyo, wako ndani ya makanisa, hawajagundua kwamba ni kosa, hawajatambua kwamba ni uchafu, wanatambua kwamba ni kawaida. Lakini kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu haya hayafundishwi. Hayafundishwi kabisa, wala watu hawaambiwi. Lakini haya yanaleta uchafu, na mtu anatakiwa aweze kuhakikisha kwamba uovu wowote uliobeba doa, hata kama alionekani kwa macho, lazima nihakikishe kabisa kwamba hilo napigana nalo, navaa njuga, nasema kabisa, nasimama katika hili, naacha kila kitu, mimi hapa sitoki mpaka hili limefanyika. Si Musa alimwambia Mungu, wewe wasema uko na sisi, wasema nimepata neema, mbona haya yananipata? Sasa wewe usituondoe hapa, maana hatuwezi kuendelea na hii safari kwa namna hiyo. Usituondoe hapa, tengeneza hili kwanza, tutengenezee ili tu watu kule wajue kwamba sisi tuko na wewe. Mimi naweza kukaa nasema hapa mimi siondoki, hapa nyumbani siondoki, hapa ndani siondoki, hapa hivi siondoki, nakaa hapa. Bwana Yesu, nataka uniondoe katika hili. Nikitoka hapa mimi nataka niwe mtu mwingine, nataka ni hayo ni maamuzi yanaambatana. Utapiga kelele ukisema kwamba Mungu niondolee hiki, Baba nione, Bwana nini. Hayo sio maombi ya maamuzi. Maombi ya maamuzi yanaambatana na kutaka kuacha. Kwa hiyo sasa yale matamshi utakayokuwa unapeleka kwake ndiyo yatakao maanisha kwamba ni maombi ya maamuzi ama ni nini ambacho nimepeleka kwake. Tusikae na uovu ndani yetu, maana kukaa na uovu ndani yetu hakutakiwi, kwa sababu maisha yetu yanahesabika kila nukta na kila dakika. Maisha yetu yanahesabika kila nukta na kila dakika. Kwa hiyo nukta moja inaweza ikaniondolea mambo ambayo yalijengwa kwa muda wa miaka 6 ama 7. Nukta moja yanaweza yakaniondolea mambo yaliyojengwa miaka 6 ama 7. Kwa hiyo kukaa na uovu bila kuchukua hatua ni dalili za kumzoelea Mungu. Ni dalili za kumzoelea Mungu, kwa sababu hayo ndio ambayo sisi kama kanisa tumekuwa nayo na tukamfanya Mungu akawa kama ndio katuni, kwamba naweza mimi nikaenda hivi alafu kisha yeye atafanya hivi, naweza nikafanya hivi alafu yeye atafanya hivi. Anatuambia tuache uovu na tujitenge na uovu na tusimzoelee Mungu kwa kufanya matumizi mabaya ya miili yetu. Tutambue ya kwamba mwili wangu ni ofisi yake ya utendaji. Anapotaka kufanya kazi yake mahali fulani ambapo mimi nipo, Anategemea ofisi yake ambaye ni mimi, ananitegemea mimi ambaye ndio hekalu lake. Alafu na mimi nashindwa kuelewa nimekaa vipi ama natakiwa kukaa vipi. Lazima tuyatengeneze haya mazingira, sisi tunaoitwa watumishi, sisi tunaoelekea katika utumishi wa Mungu, sisi ambao tunaandaliwa kwa ajili kuwa watumishi wa Mungu, tusije tukamzoelea Mungu. Katika kumzoelea Mungu kuna anguko kubwa ambalo linampata mtu na mtu asifahamu kwamba ameangukaje. Ndio Biblia inasema ya kwamba ajionaye amesimama na angalia asije akaanguka, kwa sababu kujihesabia haki kunatokana na kumzoelea Mungu. Sasa ninapomzoelea Mungu nikajihesabia haki, ndio natengeneza mazingira ya anguko langu pale mbele, ambayo anguko hilo litakuja kunipeleka mahali pabaya siku moja. Lazima nitambue kuwa kuna alama hubakia nyuma katika kila ninachokifanya kwenye maisha yangu, na hiyo alama huwa inaendelea kusogea, kupanuka na kuwa kubwa. Hivyo basi, doa ambalo lilikuwa halionekani kwa macho, kuna wakati litakuja kuonekana katika ukubwa, na litakapoonekana katika ukubwa, manake kitu ambacho kilikuwa kimejificha sirini kitakuja kuonekana katika uwazi wake wa nje, na huo uwazi wake wa nje ambaye watu wakiuona siku hiyo ndio watasema fulani ameanguka. Hajaanguka siku hiyo, alikuwa ameshaanguka kule nyuma. So maisha yetu lazima tuhakikishe kwamba tunayajenga katika msingi wa aina gani. Huu mchezo wa karata na mchezo wa patapotea kwenye wokovu, hebu mimi nawasihi jamani, kwa rehema zake Mungu, na Paulo aliwaambia, nawasihi kwa rehema zake Mungu tuuache. Imefika mahali kwamba sasa tuelewe na tujitambue ya kwamba sisi ni wakina nani na tunatakiwa kufanya nini ili tuweze kukaa katika nafasi zetu. Kila mmoja aweze kukaa katika nafasi yake. Hii mambo ya kuinuka na kuanguka, sidhani kama kuna kitu ambacho Roho Mungu anashindwa kutujulisha ama kutufundisha ama kutuelimisha ama kutuelewesha, lakini inatokana na uzito unaotokana ndani yetu sisi wenyewe katika yale ambayo tumeshikiliwa nayo, na kila mmoja afanye maamuzi yake. Mimi Elena, mimi hata mkija nyote hapa mimi siwezi kuwaondolea, hata Roho Mungu hawezi kuwaondolea, lakini maamuzi ya mtu ndio anaweza. Kwani watu wangapi wamekuja hapa mbele na wamedondoka wengine, na wengine wameenda, na wengine wamefanya hivi, na wengine wamefanya hivi? Si ni wengi? Lakini ni kitu gani ambacho kimefanyika hivi? Mbona walikuwa wanamuona Mungu? Ni maamuzi. Ni maamuzi. Sasa wewe, Mungu anayekupa neema hii, hebu fanya maamuzi ya kuacha. Ni kwa faida yako kwenye maisha yako ya wokovu. Hakuna mahali tunaenda jamani. Mimi nimejifunza kushuka kwa sababu nimeelewa na nimejifunza. Nimeelewa. Na ninatamani kila mmoja aweze kuona ninavyoona mimi, aweze kufahamu ninavyofahamu mimi, aweze kujua kile ninachokijua mimi. Hakuna kitu kinaniumiza na kunisikitisha na kuniumiza moyo wangu ninapoona kiburi ndani ya mtu, sababu najua kabisa hakuna mahali huyu mtu anaenda, aendi mahali na mtu anatengeneza anguko lake pale. Sasa ni wasii kwa rehema zake Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wake na kwa rehema zake Roho Mtakatifu, tuamue kugeuka na kuanza safari mpya. Amen. Tuamue kugeuka na kuanza safari mpya. Ninatamani kuona Bwana akituhudumia katika maisha yetu. Ninatamani kumuona Bwana. Ninatamani kumuona Bwana akimtumia kila mmoja katika kile kiwango alichokuwa amekikusudia yeye. Lakini kila nikitazama sioni. Salome jana alisema hapa, kanisa zima mlishindwa kuingia, nyinyi ni watumishi tu. Natamani sote tuwe kule ndani aliko kuona yeye, ili aweze kututumia katika vile viwango alivyokusudia. Nataka niwaambie kiwango cha utumishi wa Oak Mission Mungu aliyoweka kusudi lake ndani sio hiki, sio hiki. Kuna mahali hapajakaa vizuri, lakini natamani siku hii ya leo, siku hii ya leo, Bwana kaondoe kila kilichokuwa ndani. Kama ulibeba mawazo mabaya, hebu jikungute, mwambie Bwana aondoe, maana nataka aanze upya. Alisema mwenyewe anataka kutembea na watu wake. Nisingependa jamani, natamani kuona kiwango Cha Oak Mission alichokiweka yeye. Natamani kuona ule uwezo alioamua kutembea nao na huduma hii, natamani kukiona. Na ikifika wakati huo atakuwa amefanya burudani ya pekee katika moyo wangu, maana sitakuwa nasema sema, sitakuwa napiga kelele. Ondoa huo uzito, ondoa uzito ndani yako. Amua leo ili Bwana apate nafsi yako kama hekalu lake, aipate mwili wako. Anataka kuitumia ofisi hiyo, mwili wako ni ofisi yake. Anatamani akae hapo, aandike mafaili yake hapo. Anatamani kutumia mwili wako jamani. Yesu anatamani. Natamani kila mmoja anielewe. Yesu wangu, Yesu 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 Yesu, oh Yesu, Yesu, Yesu. Leo tunaleta miili yetu, nafsi zetu na roho zetu. Wapi tumeshikiliwa Bwana? Unaweza Yesu. Twatamani kufika pale, twatamani kile kiwango, na siitoshe sasa leo. Oh, itoshe. Watu wamesema wengine hatuna Mungu, wamesema wewe si Mungu, wamesema naabudu shetani, wakajisifu ya kwamba sasa wana Mungu kuliko walipokuwa mahali hapa. Yesu, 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 simama kwenye kiti chako cha enzi ukadhihirishe uweza wako na mamlaka yako uliokuwa umeachilia kwa ajili ya utumishi wa huduma hii, wa kusudi lako uliloweka katika huduma hii. Achilia kwa watoto wako, achilia, achilia kwa watumishi wako, kwa utukufu wako Baba. Nalibariki jina lako, nalitukuza jina lako, kwa sababu ni wewe unaenda kutenda, kwa sababu ni wewe